A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpendwa mtazamaji, nimerudi kwa mara nyingine nikikusalimia kwa mara ya kwanza kabisa au ya pili au ya tatu au na ziada, nikisema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyote, tuwe pamoja kusikiliza kwa siku ya leo. Tuna mada sasa ambayo imejengeka kimaswali. Sasa mtu anajiuliza, Yesu ni Mungu au ni binadamu au ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mada hii imewachosha watu wengi sana, miaka na miaka wanazozana, wanafikiria hawapata jibu. Lakini leo utapata jibu kwa muda mchache tu, wala hungoji kusoma vitabu. Nitakupa hoja ya msingi, utaelewa insha Allah. Lakini sasa kabla sijaingia kwenye mada kabisa, naomba uwe na mimi. Hebu sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza kwenye Qur'ani sura ya 16 ambayo ni Sura An-Nahl 16:36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ba'athna fi kulli umma rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumepeleka katika kila umma, tumepeleka mtume ili afanye nini? Awafundishe watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, halafu wajiepushe na ibada za kimasanamu. Unaweza kujiuliza kwa nini imepokelewa kwenye Qur'ani haijapokelewa kwenye vitabu vingine? Sio kweli, imepokelewa na kwenye vitabu vingine, kwa mfano kama Biblia. Nenda kasome kitabu Kutoka 20 mstari wa kwanza, utaona tena ibada za masanamu hazifai. Twende pamoja kutoa hii ishkali ambayo tunayoizungumzia kwa siku ya leo. Hebu kaione Qur'ani 21 Suratul Anbiya aya yake ya 25. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujamtuma mtume yoyote kabla yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwapa wahi, akiwafunulia kwamba wamaabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na kitu chochote, wamaabudu peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wamekuja watu baadaye wakaanza kumwabudu Yesu. Swali la msingi la kujiuliza, nisiwachoshe watazamaji na wenye kutusikiliza kwa siku ya leo. Swali la kujiuliza, Makristo wanatuambia Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa aina yoyote, iwe mwaka 2023, 22, 24, mwaka yoyote vile. Swali nauliza watazamaji, ikiwa Yesu kazaliwa tarehe hizo 25 mwezi wa 12, aliwakuta watu wapo, walimpokea, walimpa chakula, walimlea. Haitoshi pia na Maryam mama yake ndiye kamzaa. Swali la msingi, aliwaumba lini hali ya kuwa na yeye alikuwa hajazaliwa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.